Naam, dakika 90 zimeisha. Medeama pamoja na Young Africa tayari tumeona kilichotokea, na wanayanga tunahitaji msimamo wao baada ya kuona walikuwa na uhakika wa asilimia zote kwamba pointi 6 wanazichukua kwa Medeama, na leo tumeona wamepata pointi moja tu. Kwako wewe kama shabiki wa Young Africa kindakindaki kutokea hapa katika tawi hili la Yanga Mtoni Mtongani, unazungumziaje?
Ndio kama kawaida, nimeona vijana wamepambana. Tulikuwa tunazihitaji sana zile pointi tatu, lakini pointi tatu zile tumezikosa. Sio haba kwa ugenini ukipata pointi moja na ukizingatia hata wale wenzetu kule na wao wamesuluhu. Kwa hiyo bado mapambano yanaendelea. Mapambano bado yanaendelea. Bado tunageuka naye tunamleta Benjamin Mkapa sasa.
Mapambano yanaendelea.
Mapambano bado yanaendelea.
Medeama hii ulioiona wewe Benjamin Mkapa inakuwaje? Au mtatoka draw hiyo au mnakwenda na matokeo matatu?
Sasa hivi huko hatuwezi kumwacha tena. Kwa sababu bila kumfunga yeye sasa hapa tutamfunga nani? Na maana yule tunageuka naye hapa Benjamin lazima afe. Lakini refa naye alituua sana. Goli anakataa ile offside gani? Kwa hiyo na imani anakuja kwetu, anakuja kuumia hapa. Tunaenda na pointi 5 zile. Alafu tunawasikilizia wale nao wanasimama vipi.
Kwa hiyo upande wako wewe Gaucho wa Yanga wa kutokea maeneo ya Mtoni Mtongani hapa, unasema kwamba refa amechangia nyinyi leo kutoa draw.
Yeah, refa amechangia kiasi kikubwa. Hata wewe mwenyewe umeona. Vijana wamepambana sana. Pigwa goli safi kabisa, anakuambia offside. Lafu yani anaacha tu kwetu siku ile anawapa faulu sisi kwa na naniu.
Kuna muda alimpa kadi ya njano kocha Miguel Gamondi. Kwa upande wako wewe unaona alistahili kadi?
Ndio hivyo, ndio maana tukasema refa naye anazidi sana kuna niu. Kwa sababu nani kocha wetu kavumilia, mwisho wake kaona sasa niongee. Sasa alivyoongea na mpakadi. Sababu kama nani kachezewa Dickson pale, kachezewa lafu ile Kibabage. Kachezewa lafu mbaya kabisa, ile ilikuwa nyekundu kabisa, lakini hakutoa kadi nyekundu. Anatoa njano. Kwa hiyo mimi nasema na viongozi wetu nao waangalie jinsi gani wenzetu wanavyofanya wakiwa kwao. Kwa hiyo na sisi wawe makini tu, nachoshauri.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba viongozi nao waingie kwenye mfumo wa fitna za mpira wakiwa nyumbani, kwa sababu matendo wanayotendewa wakiwa away kule.
Mpira unachezwa nje na ndani. Fitina lazima. Wewe umeona leo? Sisi leo ndio zile pointi tulizitaka, lakini imeshindikana kwa sababu ya referee ndo katunyima zile pointi. Lakini sio uwanjani. Uwanjani wale tayari walishakubali. Lakini referee ndo katunyima. Kwa hiyo kwa vile wanakuja kwetu, na hakika kabisa tarehe 20 tuna hadi ikifika asubuhi tuna pointi 5 pa kileleni, alafu tunawaangalia wale wa kule wanatoka na pointi ngapi.
Tarehe 20. Kwa upande wako wewe, performance ya mchezaji mmoja mmoja leo umeona nani ambaye amepambana do or die?
Mimi nasema wote wamepambana vizuri sana. Yaani nimeridhika na wachezaji wote waliocheza. Yaani wote nimeridhika kabisa na kiwango.
Kiwango cha Azizi umekionaje kwa upande wa leo? Kwa sababu Azizi aliingia kipindi cha pili na alienda kidogo alikiwasha. Upande wako wewe umeona alikuwa vile ambavyo nyie falsafa yenu ipo kwa upande wa Azizi? Kwa sababu
Na mwalimu aliweka ile kama plani yake. Na yule baadaye aje kidogo kubadilisha ile game, lakini ndio hivyo mwamuzi naye hakutufanyia kweli. Kwa hiyo nani ya mwalimu yalikuwa sahihi malengo yake na yalikamilika, lakini refa katuangusha.
Refalika wangu.
Lakini
Leo sasa, kutokea leo nyinyi mnajiona mko wapi? Falsafa yenu kwamba mtafika kweli robo au tayari mashabiki mshatepweta?
bado haijaisha mpaka iishe. Yaani haijaisha hadi iishe. Ina maana wajua na pointi 5, anayefuata 4, anayefuata tena 3, sisi tuna 2. Kwa hiyo bado mapambano yanaendelea.
Ndio mnaushikilia mkia baba.
Mapambano yanaendelea.
Mapambano yanaendelea.
Lakini mimi na hakika kabisa tarehe 20 mimi mkiani kule natoka. Mimi natoka chini kule.
Kwani ulisema unakwenda pointi zako 6 ziko kwa Medeama, uliona nini kwa Medeama mpaka ukawa na uhakika wa asilimia zote kwamba pointi zangu 6 anazo Medeama?
Niliona wana mapungufu sana na nilijua kabisa pale tunachukua pointi 3, lakini mwamuzi hakutaka sisi tupate pointi 3. Yeah.
Mzigo mzima leo anatupiwa muamuzi, kwa maana muamuzi ndo amesababisha yote.
Yeah. Mwamuzi hamna mwingine, ni mwamuzi. Hakutaka tushinde.
Muamuzi hakutaka mshinde.
Mwamuzi hakutaka tushinde.
Sawa sawa.
Kwa sababu kama unakataa goli kama lile ambalo hamna offside yoyote pale, wewe unalikataa, ina maana hutaki sisi tushinde, unalazimisha wasiojua washinde.
Sawa, kesho kuna kibarua pia kizito kinawakilishwa na Simba Sport Club, maana tunaenda kwenye utaifa. Yanga Sports Club leo wamecheza na Simba Sports Club anacheza kesho. Unaona nini pale?
Mimi sina utaifa, wapigwe tu. Mimi sinaga utaifa, wapigwe tu. Utaifa timu ya taifa ndio tunakuwa wa taifa, lakini kwa sisi na Simba hatuna udugu huo, wale wapigwe tu.
Lakini wanawakilisha taifa kama leo Yanga ilivyokuwa
Hakuna aliyewakilisha taifa, yule anawakilisha Simba na sisi tunawakilisha Yanga. Kwa hiyo kila mtu apambane na hali yake. Kwa hiyo wale wapigwe tu.
Sawa.